FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24 ya mjambo, natumai hu mzima wa afya. Jukumu letu ni kukujuza habari kila itwayo leo. Tunakutangazia toka mashariki mwa Kongo, tukiwa jimboni Kivu ya Kusini. Natasha Mingo Andrea ni mtangazaji wa siku. Karibu tuangazie habari hizi na habari za uchumi, huku tukigusia jaribio la uuzaji haramu wa umeme. Shirika la kitaifa la umeme TANESCO uongozi mkoani Kivu Kusini unatahadharisha kuwepo kwa mtandao wa matapeli ambao kwa sasa wanafanya kazi katika jiji la Bukavu. Hawa wanajifanya watumishi wa shirika hili ili kuwalaghai wakazi. Kampuni hii ya umeme imetoa tangazo hili katika taarifa kwa vyombo vya habari ambayo nakala yake imetumwa kwetu Ijumaa Septemba 12, 2025.
Katika kibarua hicho, shirika la umeme la taifa SNEL Direction jimboni Kivu ya Kusini linaarifu wateja wake kuwa kundi cha utapeli unafanya kazi kwa sasa mjini Bukavu. Linaongeza kuwa watu hao wenye nia mbaya wanatumia jina la SNEL kwa lengo la kuwaibia wananchi, hasa kwa kutumia programu bandia ya kununua umeme kupitia cash power na kutumia vifaa vinavyowasilishwa kimakosa kama separateur compteur visivyosajiliwa na SNEL. Yote haya ni kwa ajili ya kuwaibia wananchi. Vitendo hivyo vinaleta chukizo kwa SNEL ambayo pia inajiondoa kwenye uwajibikaji wowote wa hasara za kifedha zinazotokana na vitendo hivyo vya udanganyifu. Kutokana na hali hiyo, kurugenzi ya jimbo inaomba wateja wake kuwa waangalifu zaidi na inashauri kuwa manunuzi ya umeme na shughuli nyingine zifanyike tu kupitia ofisi na njia rasmi ya SNEL. SNEL inawahakikishia kuwa vyombo vinavyohusika tayari vimeharifiwa kuhusu hali hiyo na hatua zote zimechukuliwa ili kuwatambua wahusika na kuhakikisha wanawajibishwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria.
Elimu. Baraza la Vijana la Kabare linashutumu kupooza kwa shughuli za shule katika eneo la Mudusa na Mumosho katika tarafa la Kabare kufuatia vitisho dhidi ya wanafunzi, walimu na wazazi katika baadhi ya maeneo ya eneo hilo, basi inalemeza elimu. Tahadhari hii ilitolewa katika taarifa kwa umma na kutangazwa na waandishi wa kituo chenu cha matangazo Ijumaa Septemba 12, 2025. Katika taarifa hii, Baraza la Vijana la Kabare linaonyesha kuwa hali hii inahatarisha sana vikundi vya Mudusa na Mumosho katika sehemu ya kusini na tarafa la Kabare tukiwa jimboni Kivu ya Kusini. Kulingana na shirika hili la kiraia, video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mwanaume anayedai kuongoza vuguvugu la watu wenye silaha na kutishia kushambulia shule ikiwa zitafungua milango kabla ya amani kurejea eneo la mashariki mwa DRC. Hali hii inasababisha shule kutofungua milango yake kwa lazima na kuzua hofu miongoni mwa jumuiya za elimu za eneo hilo. Visa vya hivi majuzi zaidi vimeripotiwa Jumanne Septemba 9 na Jumatano Septemba 10, wanafunzi waliporejeshwa nyumbani kufuatia madai ya uonevu dhidi ya wasimamizi wao. Kwa maana hii, baraza la vijana la eneo linasisitiza kwamba elimu ni haki ya msingi inayolindwa na maandishi kadhaa ya kimataifa na kitaifa, ikiwa ni pamoja na katiba ya DRC, mkataba wa haki za mtoto na sheria ya mfumo wa kitaifa wa elimu. Mwisho, wanahitaji kwamba mazingira ya shule yaheshimiwe na kulindwa. Kwa ufupi, baraza la vijana la tarafa la Kabare linatoa wito kwa watu binafsi na vikundi vya watu binafsi kulinda elimu ya vijana na watoto ambayo inaona kuwa ni ufunguo wa maendeleo na kuwajibika kwa jamii ya Kongo. Habari za trafiki barabarani. Msongamano wa magari na kupungua kwa kasi kwa magari kwenye barabara ya Patrice Emery Lumumba Boulevard ndiyo sababu kuu ya msongamano wa magari kwenye sehemu Hii ya Feu Rouge, nafasi ya Uhuru, nafasi ya Amani. Hali hii inaonekana kuwa ni matokeo ya upakuaji wa bidhaa kwenye barabara hii kulingana na utafiti tulioendesha. Huku njia ya barabara na kando ya barabara ikibadilishwa kuwa ghala la eneo la kupakua bidhaa, trafiki kwenye Patrice Emery Lumumba Boulevard inasalia kutatiza kila siku. Ingawa wafanyabiashara wengine hutumia nafasi hii kama eneo la kuhifadhi bidhaa kadhaa za kusafirisha katika masoko mbalimbali jijini, wengine huibadilisha kuwa soko bandia. Hali hii huzua msongamano wa magari kwenye nafasi inayoanzia Feu Rouge, Place de la Paix na hata kuelekea Labotte, huku inapelekea watu wengine kushuka ndani ya magari na kutembea na mguu, sababu magari yanashindwa hata wapi pa kupita na kusababisha hatari za ajali kwenye barabara. Mbali na kupakua magari ya mizigo ambayo hapo awali yalipigwa marufuku kuendesha gari kwenye Boulevard Patrice Emery Lumumba, huzuia msongamano wa magari yanapojaribu kuegesha au kuendesha. Baadhi ya madereva walizungumza na wanaripota wanasisitiza kuwa bila kujulikana kuwa hali hii inazuia kutumia ipaswavyo usafiri wa umma. Hivyo hivyo kwa wazazi, wanafunzi na wafanyakazi waasiriwa wa hali hii wanalalamika kuwa mara nyingi wanachelewa shule wala hata kazini kutokana na hali hii. Kwao ni muhimu kwa mamlaka kuweka muda wa upakuaji wa bidhaa kwenye boari za Patrice Emery Lumumba Boulevard ili kupunguza msongamano wa magari na kuboresha mtiririko wa magari. Kwa magari makubwa ya mizigo, hatua za ufuatiliaji zinapaswa kuwekwa na faini zitolewe kwa madereva waliokaidi ili kuwalazimisha kufuata hatua inayokataza matumizi yao mnamo Patrice Emery Lumumba. Tafadhali kumbuka kuwa katika mida hizi baadhi ya magari ambayo yalitumia barabara ndogo kuweza kupunguza foleni za magari sasa zinalazimika kuendesha kwenye boulevard kutokana na kazi ya lami inayoendeshwa kwenye barabara fulani ya upili. Kwa hivyo hitaji la kupata jibu la haraka la kutuliza linahitajika. Afya. Wakazi wa jiji la Bukavu na maeneo yanayopazunguka wanakumbwa na magonjwa kadhaa ni kutokana na hali ya uchafu na ukosefu wa maji unaoonekana katika kichinjio hicho katika soko la Bichi Mwanzi, manispa ya Kadutu mjini Bukavu. Hayo ndiyo maoni ya waandishi wa habari wakati wa matembezi katika eneo hilo la Bukavu, Ijumaa Septemba 12, 2025.
Ni saa 4:30 katika kichinjio cha Beach Muhanzi katika mtaa wa Kadutu. Hapa wanyama wanachinjwa katika mazingira machafu, chini ya matope na kuoshwa kwa maji machafu. Hali hii inahatarisha maisha ya binadamu kwa sababu kichinjio hiki kinawapa wakazi wa Bukavu na maeneo jirani nyama ya nguruwe, mbuzi na ng'ombe.
Na problemu wenyewe tuko na hapa, hatuna mai de ona ngisi kuna chafuka kote abatujengee maki hakuna hata kitu usimuona peke mateso tu kwa wakati ilikuwa mule msalongo ni kizano ilikuwa naona venye tulikuwa tunafanya zile mashimu mai zinabana abatujengea kama mfereji ya mai purke mai itoke ya buchafu watu wakija fasi ya mzuri make ni buchafu tu.
Walipatikana kwenye eneo hilo. Baadhi ya wachinjaji walisisitiza kwamba hii inawafanya wawe na ugumu wa kufanya kazi zao, na walihofia kwa sababu katika siku zijazo ukosefu wa maji na hali mbaya ya usafi utazuia wanunuzi kununua mifugo. Wanatumaini kuona mamlaka zinazohusika katika uboreshaji wa kichinjio hiki cha kisasa ili kuokoa maisha.
Tunaweza omba watusaidie na shie batujengee hapa kukwe mzuri pour que tuchinjie fasi ya mzuri. Ndio malalamiko yangu yote yenyewe niko nayo ile, watusaidie watujengee, kujengewe. Ndio hatuna kwengine kwetu tutaenda na tuna zingine makazi zetu tutaenda fanya.
Bado kichinjio hiki kinazalisha fedha kwa ajili ya hazina ya umma kupitia kodi mbalimbali, lakini hali ya kazi na hatua za usafi hazijaboreka, wachinjaji hawa walikosoa. Ikumbukwe kuwa baada ya kichinjio cha Elakata ni kichinjio cha Beach Muhanzi kinachosambaza nyama nyingi kwa wakazi wa mji wa Bukavu na maeneo jirani. Kwa hiyo umuhimu wa kukarabati kichinjio hiki kwa haraka ili kuokoa maisha ya watu.
Habari za kijamii.
Mtu mmoja amefariki na wengine wawili kujeruhiwa na radi. Mvua kubwa iliyonyesha ilikumba kundi la Pinga katika eneo la Walikale jimboni Kivu Kaskazini Alhamisi Septemba 11. Kulingana na vyanzo vya ndani vilivyowasiliana na wenzetu wa Actualite.cd, watu watatu wa familia moja walishangazwa na radi katika nyumba zao. Vyanzo hivi vinaonyesha kuwa msichana wa miaka 10 alikufa mara moja na wengine wawili walipelekwa katika hospitali kuu ya Pangi kwa matibabu.
Kwa vyanzo vya eneo vilivyohasiliwana na Actualite.cd, ni wanachama watatu wa familia moja waliopatwa na radi wakiwa ndani ya nyumba yao. Duru zetu zinaongeza kuwa msichana wa miaka 10 alifariki hapo hapo, huku wawili wengine wakikimbizwa katika hospitali kuu ya Pangi kwa ajili ya matibabu. Pia duru zetu zinaongeza kuwa msichana aliyepoteza maisha alikuwa miongoni mwa wakimbizi wa vita waliotoka Mpeti wakikimbilia mashambulizi ya vita kwa eneo hiyo. Tukumbuke kuwa hili ni tukio la pili la radi kuripotiwa katika maeneo hiyo kwa wiki 2, huko Manje katika sehemu za Lower Loanda ambako wachungaji wawili walifariki na wengine kujeruhiwa vikali kwa radi katika eneo hiyo.
Michezo kwa kutamatisha. Wakati wa mechi kati ya Leopard ya DRC na Simba ya Teranga, mashabiki wa Kongo bila kufurahishwa na kipigo cha mabao 3-2 waliharibu uwanja wa Martyrs na kuharibu takribani viti 100 na lango kadhaa muda mfupi kabla ya mechi kumalizika. Baada ya Senegal kufunga bao la tatu, walirusha makombora uwanjani na kuwagonga wachezaji ambao walikuwa bado wanaendelea. Mwishoni mwa mechi hiyo kulizuka mabadilishano kati ya mashabiki na polisi ambao walitumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji hao na kurejesha utulivu wa umma. FIFA wamepanga kuweka malipizi gani?
Hadi sasa mamlaka ya Kongo bado haijatoa taarifa rasmi kuhusu uharibifu uliosababishwa. Hata hivyo, waziri wa michezo wameeleza hasira zao juu ya vitendo vya uharibifu vilivyofanywa na mashabiki wa Kongo katika Stade des Martyrs. Kanuni ya disiplini ya FIFA hasa katika vifungu vya 16 na 67 iliyorekebishwa mwaka 2023 inaeleza adhabu mbalimbali kwa machafuko viwanjani. Adhabu hizo huielekezwa kwa shirikisho au klabu ambayo mashabiki wake wanahusika na vitendo visivyo vya kistaarabu. Adhabu hizo ni pamoja na faini za kifedha, kuchezwa kwa mechi bila mashabiki, kufungwa kwa viwanja, kushushwa daraja au hata kutolewa kwenye mashindano. Iwapo tukio litajirudia, FIFA inaweza kuongeza ukali wa adhabu ikiwa ni pamoja na kuhesabu kipigo cha kufungiwa, kupunguziwa pointi au kufungiwa mashindano. Kurusha vitu uwanjani na uharibifu wa mali ni makosa makubwa yanayohatarisha usalama na yanastahili adhabu ya kifedha na kimichezo kulingana na uzito wa tukio. Kwa mfano, wakati wa mechi ya mchujo ya Kombe la Dunia 2022 kati ya Morocco na DRC katika uwanja wa Mohamed VI, mashabiki wa Morocco walirusha vitu uwanjani na kuingia uwanjani. Morocco iliadhibiwa kwa faini ya faranga za Uswisi 30,000, karibuni dola 37,000 za Marekani, na mechi iliyofuata ilichezwa bila mashabiki.
Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mtazamaji wa ratiba zetu, asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati. Mungu atubariki sote, tukutane mida zingine kwa taarifa zingine. Kwaherini.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.